Nimekuita eneo kama hili la shambani huku. Tunaweza tukakaa tukazungumza vizuri. Maana nimeona nyumbani kidogo kelele nyingi, afu watu wengi.
Nakusikiliza.
Vizuri. Mimi sioni sababu ya kuendelea kuishi maisha tunayoishi. Tunaishi maisha ya kuchukiana, tunaishi maisha bila amani. Yaani kila mtu anamwangalia mwenzake kwa jicho baya. Hebu tukae tuone namna gani tunamaliza. Na kusikiliza dadangu.
Irumba, yaani baada ya kuoa wazazi wetu unataka iwe siri kweli? Sasa nisikilize, hili jambo nitahakikisha kijiji kizima kinatambua uchafu uliofanya.
Kumbe mpuuzi, si ndio? Kwa hiyo mimi najaribu kuleta amani, najaribu ya mambo tuyaweke vizuri, tuweke uwiano sawa wa amani nyumbani, hutaki. Sasa nisikilize. Hili jambo ukijaribu kumwambia mtu yoyote kwamba kuna kitu umekiona, utaujua upande wangu wa pili rangi gani. Umenielewa? Mpuuzi wewe. Kwanza twende nyumbani. Ebo, unataka kunipanda kichwani sasa. Hili likoje hili?
Afadhali nimekuona shoga yangu, kuna jambo linanitatiza.
Jambo gani tena?
Ni kuhusu pale nyumbani. Unajua kaka yangu toka wazazi wetu wamefariki amekuwa mkorofi, haambiliki, masharti mengi mpaka nakosa amani. Yote 9, 10 jana wakati naanika karanga, kuna mtu nimemuona kwenye ile nyumba ndogo na ni mtu ambaye sio wa kawaida.
Kwani uko vipi huyo mtu?
Kuanzia juu mpaka chini, sio kapakwa unga, sio vitu gani vile, kavaa manguo meusi, anatoka udenda. Yaani nimeshindwa hata kuelewa. Si binadamu kama mimi na wewe.
Tatizo lako wewe naye una mawazo sana.
Kweli?
Maana tangu amefariki baba na mama, wewe ni wa hivyo tu.
Sawa, tajitahidi shoga yangu. Si unajua tena kufiwa kusikie tu.
Naelewa. Maana hata mimi mwenyewe nilivyofiwa na marehemu bibi yangu, nilipata tabu kama wewe. Nilikuwa na mawazo sana na nilipitia hali kama ya kwako. Lakini ilifika kipindi nilizoea.
Sawa, hamna shida. Mimi nimetoka kisimani hivi na narudi nyumbani.
Mimi ndo naelekea shogangu. Alafu wewe mwenzangu umependeza, mwenzako mpaka sura imepoteza nuru. Fanya tu mpango hapo baadaye nije unisuke na mimi nipendeze.
Haya, haina shida, karibu sana.
Tena unisuke kama hizo zako. Au unasemaje?
Haya, karibu.
Haya.
Mume wangu,
Naam, mke wangu.
hivi una habari kuwa rafiki yangu Pendo amepotea?
Amepotea?
Ndiyo, ni wiki sasa wanamtafuta wamuoni. Kwa hiyo mume wangu, mimi nilikuwa naomba uniruhusu na mimi niende nikawasaidie kumtafuta.
Mke wangu, chagua moja. Kwenda kumtafuta yule rafiki yako yatakayokukuta utajua mwenyewe, au ubaki nyumbani ili uwe salama. Wewe sio mgeni kwenye hiki kijiji. Mke wangu, zingatia niliyokuambia. Kwa heri.
Aya, kazi njema.
Zingatia.
Aya, sawa.
Shemeji, mbona mwendo kasi sana vipi?
Anakera sana huyu. Yaani amekuwa na kiburi na hichi kiburi sijui anakipata wapi. Imefikia hatua nikifanya maamuzi kama mwanaume sisikilizi. Anafanya maamuzi anavyojisikia yeye mwenyewe.
Hapana kaka, sio kweli. Mimi mume wangu nampenda, afu ni chaguo langu, hamna mtu alonichagulia.
Umejiona ulivyokuwa mnafiki wewe? Jana nilikwambia nini na leo umefanya nini? Alafu tunafika hapa unavaa ngozi ya kondoo. Kule si ulikuwa unajifanya chui wewe?
Dadangu, kuanzia leo ni marufuku kumsumbua mume wako, umenielewa? Nenda kajenge mji wako.
Sawa kaka, mume wangu mimi nakupenda, nisamehe.
Ah, tuondoke.
Ah, watu hao.
Mkuu, karibu kwenye majukumu yako.
Nimealika kwenye kikao hiki. Kesho tunakula nyama mpya. Hivyo basi tunaalika wenzetu wa Mwembe Mdogo waje wafike hapa tusherekee wote pamoja, au mnasemaje?
Taarifa hizo wangefikishiwa haraka mapema iwezekanavyo.
Mkuu, naomba nyama hiyo niandae mwenyewe mapema sana.
Mkuu, kama kawaida yangu mkuu.
Kalio lile mkuu, kalio limenona mkuu, kalio lina mafuta mkuu. Mkuu, mimi naomba nitafune lile kalio mkuu. Mkuu, naomba mkuu.
Mkuu, mimi bandama mkuu, firigisi pamoja na maini mkuu.
Mkuu, mi kile kifua mkuu.
Igwe!
Shikamoo.
Marhaba. Habari gani?
Salama mkuu. Kuna tatizo mkuu?
Hapana, nataka kujua tu taarifa zishasambazwa kwa wote.
Taarifa zote zimesambazwa na Bwana Sefu. Tusubiri tu muda ufike, hilo halina shida kabisa.
Aha. Na wale wa Mwembe Mdogo wameshapata taarifa?
Wote taarifa wanazo, tusubiri muda tu.
Ah, basi sherehe iko kama kawaida, kama ilivyopangwa.
Sherehe tayari.
Aha, basi mimi nifike.
Mimi nafika hapo.
Haya.
Kwa niaba ya mkuu, nyama tuliyokuwa tunaisubiri ndio hii. Naomba uende kaihifadhi Zainabu mpaka pale kesho utakapohitaji nyama hii uilete hapa.
Sawa mkuu, mimi nitahifadhi sehemu nzuri sana, nitaleta muda mwafaka kilingeni.